Jana tumeshuhudia mnyama Simba akiibuka na ushindi wa goli 3 dhidi ya Namungo FC. Baadhi ya watu wanasema kwamba mechi ya jana haikuwa ngumu sana kwa mnyama Simba. Wewe umeitazamaje?
Wanasema mechi ilikuwa ni Abdalla na Dula au wabongo au heshima maneno. Lakini mechi ya jana ilikuwa tough sana. Mechi jana ilikuwa tight sana. Ile mechi ya jana ndio mechi ya ushindani.
Hmm?
Na mimi nasemaga siku zote Simba kila mechi anayokutana nayo ni kama vile fainali. Simba kila mechi ambayo anaenda kucheza ni kama anacheza fainali. Na hata jana tumeona pia hilo. Of course Simba amedominate. Total dominance ile game ni Simba Sports Club. Alikuwa na takwimu bora sana, lakini uliona ubora wa Namungo walikuwa wanafika kwenye lango la Simba. Makambo mara kadhaa amekosa magoli pale, ubora wa goalkeeper, lakini pia ubora wa mabeki wa Simba. Rushine Direk, huyu ndio beki bora kwa sasa kwenye ligi yetu. Kusanya mabeki wako wote, ukishamaliza kukusanya njoo niambie, nitakwambia bado Rushine Direk bonge moja la beki, na Ismail Ture jana walikuwa bora. Waliweza kumfanyia mahesabu mazuri sana Heritier Makambo, hajafanya chochote ingawa alipata mkwaju wa penalti ambao pia ulikuwa wa uongo, mwamuzi alipepesa. Yaani kwangu labda uniambie story kubwa ni mwamuzi, lakini kwa Simba kucheza, Simba wameimarika sana na wamecheza mchezo mzuri sana na Namungo hawakuwa nyuma, yaani Namungo hawakudelay, Namungo hawakucheza kawaida, Namungo hawakutaka kutengeneza trending, hawakutaka kutengeneza magazeti kwamba bwana Namungo amemlegezea Simba, oh Namungo na Simba damdam, oh Namungo. Namungo hakutaka hiyo michezo, na ndio maana alikomaa kweli kweli na alicheza mpira mkubwa. Ni kweli Simba amefunga bao Libasse Gueye goli kali sana, Anicet Oura goli kali sana, ya Elie Mpanzu ndo superb.
Kwa nini?
Bonge moja la goli, yaani futa ya Ura, futa ya Libasse, lakini goli la Elie Mpanzu ilikuwa kali sana, ingawa la Anicet Oura pia ametoka mbali akapiga, lakini bado bao la Elie Mpanzu lilikuwa bora sana kwangu kwa sababu ni alianzisha yeye mwenyewe movement ya goli. Yeye ndio alimpasia Anicet Oura, akaomba chumba, Ura akachukua akamwekea yeye Elie Mpanzu. Anapiga goli, anaenda kuruka serikali pale, anafurahia maisha. Kwa hiyo Elie Mpanzu kwenye ile goli alihusika kwa asilimia 99.99. So tukija kwenye mchezo wenyewe, Simba walicheza vizuri kwa sababu kocha aliingiza kikosi cha maangamizi. Eneo la kiungo alicheza na Yusuf Kagoma na Ero Joseph Loemba ambao wao ndo walisimama pale kuhakikisha Loemba ana supply mipira. Kagoma anacheza kama defensive midfielder ambaye kuna muda anashuka kama deep lying playmaker, anashuka chini kwenda kuchukua mipira kwa mabeki wawili huyu nani Rushine De Reuck pamoja na Ismail Toure. So walifanya kazi nzuri. Eneo la juu Libasse kula mbavu moja, nyingine akala Anicet Oura, alafu pale kati yao akasimama Chama, alafu mwalimu yuko pale. So Chama alikuwa amesimama kama inside number 10. So kwangu mimi nafikiri kocha ndo aliona zaidi kwamba hii mechi anataka kaiue mapema sana na alifanikiwa. Kipindi cha kwanza tayari ameshapiga zake chuma mbili, ana relax ingawa ni goli 2-1. Kwa hiyo uliona kabisa mkakati wake ilikuwa ni kumaliza game mapema ili asiumize wachezaji wake, awapumzishe wengine kuelekea michuano ya kombe la Muungano ambayo inaanza kutimua vumbi kesho, ambako mara baada ya Muungano dabi ya Kariakoo ambayo inakuja ni Mei 3. So tulimuona Yanga alishinda goli 6 mechi yake iliyopita, si ndio?
Ndio.
Piga mtu za kutosha pale.
Sita.
6.
Baada ya hapo watu wakaonekana
Baada ya pale watu wakazungumza haya maneno, mimi sijazungumza haya maneno, watu wameongea, unajua watu wapuuzi sana. Kwa nini useme Yanga amenunua mechi? Kwa nini useme Simba amenunua mechi? Hizo timu hazideserve kushinda. Kwa Simba na Yanga ni timu ambazo zimefanya usajili kuliko timu yoyote hapa Bongo. So hizo notions ambazo watu wanasema, mimi kwangu sina ushahidi nazo, lakini pia sina uthibitisho na siwezi nikaongea vitu vya hovyo ambavyo kwangu havina faida.
Pengine hii zana sasa ya kusema Young Africans ananunua mechi, hii zana inaondolewaje kwa upande wa viongozi wa Young Africans na mashabiki? Pengine mashabiki wa Young Africans hawapati nafasi ya kufurahia matokeo ya pointi 3, timu yao ikifunga goli nyingi, hawana ule uhuru wa kufurahia zaidi, kwani asilimia kubwa wameambiwa mechi ambazo wanazishangilia zimenunuliwa.
Ni kweli mashabiki wanaweza wakawa wanaumia kwamba hakuna uwajibikaji kwa wale wanaoongea vibaya kuhusu labda timu zao, lakini pia pengine hawachukui hatua stahiki kwa wale wanaozungumza, kwa sababu unapozungumza jambo lolote ambalo linaenda kuchafua taswira au ku break image ya kampuni fulani, kuvunja au kuharibu au kudestroy image ya taasisi fulani, kama hakutakuwepo na mtu ambaye anakuja ku clarify, mashabiki watakuwa wako dilema, wako njia panda, watakuwa hawajui kwamba ni kweli wanashinda Kwa uwezo wao ama kuna njia zingine ambazo zipo zinatumika ili kurahisisha mechi, kuwarahisishia matokeo. So mashabiki kweli wengi wao wanaweza wakawa wanaumia kwamba inawezekana haya yanayosemwa yanadogosha ushindi wanaopata, yanadogosha quality ya wachezaji ambao wapo ndani ya klabu ya Yanga, yanadogosha benchi la ufundi, yanadogosha uwekezaji wa GSM.
Ni kweli.
Sababu kama wamekubali hayo mambo yaendelee, means kwamba kuna uhalisia labda ndani yake, kwa sababu kama kuna mtu anaweza akaja akasema Yanga amenunua mechi dhidi ya Mbeya City, Yanga amenunua mechi, hao watu wanapaswa kuitwa na kuulizwa na kuhojiwa. Kama wana vithibitisho waweke bayana. Ikibainika ni kweli Yanga anafanya biashara, of course kanuni zipo na sheria na taratibu zipo. Kama kuna klabu yoyote inapanga matokeo, kanuni zipo zinatumika na huwa zinafanya kazi. So kwangu mimi nafikiri Yanga wao ndo wanapaswa kuja hadharani kujibu na kutatua hizo changamoto ili mashabiki wao waweze kujua wanafanya nini, kwa sababu mwisho wa siku siwezi kuamini kwamba eti Yanga ananunua mechi. Siwezi kuamini hilo, kwa sababu mimi naamini Yanga ni moja ya klabu kubwa. Yanga ni klabu ambayo inajiweza. Yanga ni klabu yenye quality. Yanga ni klabu ambayo imesheheni uwekezaji, ina masponsors wa kutosha. Lakini ukiona kuna mtu anasema kuhusu klabu ya Yanga inafanya hiki na hiki, inacheza na timu labda inanunua mechi, labda inacheza mechi mchekea, labda timu zinawaachia, hapo inaenda kudogosha hata ule uwekezaji ambao unafanyika. So wanaozungumza hayo wanapaswa kuitwa mezani wayazungumze, wana ushahidi. Lakini kabla hawajaenda mahakamani wanapaswa kuitwa makao makuu ya klabu, wanaandikiwa bana, tunaomba uje muda fulani saa fulani, uje na vithibitisho vyako, ili kuwafanya mashabiki wao waamini kwamba wana uwezo wa kushinda mechi zao kihalali, wana uhakika wa kushinda mechi zao kihalali kwa sababu ya quality waliokuwa nayo. So mimi siamini hivyo vitu, ndio maana jana hata kwa Namungo niliona kuna baadhi ya watu walisema Pep Guardiola munene, Juma Mgunda na Simba ni Juma na Abdalla, Abdalla na Dula wanajuana, ni washikaji. Watu wakasema bana, ile mechi itakuwa simple tu kwa Simba, lakini unaona namna ambavyo mechi ilikuwa Namungo amekaza, amecheza mpira mkubwa, and that's how we need. Tunataka kuona ligi ya ushindani, tunataka kuona watu wanacheza mpira wenyewe. So mimi hizo dhana nimewahi kusema of course kwamba Yanga akiwa anacheza na Dodoma Jiji wanalaini, Dodoma analainisha. Yanga akiwa anacheza na Singida, Singida wanalainisha. Yanga akiwa anacheza na Pamba, Pamba analainisha. Sasa kulainisha kule ni kwamba hapo sio Yanga, wale wanaolainisha wale ndio wanapaswa kuwahoji, kwa nini mnalainisha? Kwa nini mnacheza chini ya kiwango? Wale ndio wanapaswa kuhojiwa, sio Yanga. Yanga si wanacheza nao, kwa nini wale wanalainisha? Je, wanaogopa quality ya Yanga? Wanaogopa wachezaji ama wao wenyewe wanalainisha? Sasa watu wanataka kujua vilainishi wanavyovitumia, kwa nini wanalainisha na vitu kama hivyo. Lakini to me nafikiri giant wa nchini Yanga na Simba. So Simba ameshinda points zake 42, bado pointi 5, amkute Yanga pale kileleni. Ingawa Simba amecheza mechi nyingi, wako 19 wote, lakini bado Yanga anapumua pale kileleni pointi 5. Na sifa ya bingwa, mtu acheze mechi, kila mtu acheze mechi zake, alafu anakuachia. Kisha level pale mechi mlizocheza, mnaenda kuhesabu points. Kwa hiyo ni kama vile unatwanga maji kwenye kiuya au kwenye kinu. Unashinda mechi zako, lakini bado unashindwa kumkuta yule jamaa pale kileleni na kumtoa. Yote ni kwa sababu ulishindwa kufanya hesabu yako. Kipindi Yanga wanatoka zile sare, wewe haukupaswa kutoka sare. Wewe ulipaswa kushinda mechi zako dhidi ya Pamba Jiji, dhidi ya Azam, dhidi ya Dodoma, dhidi ya nani walicheza na TRA.
TRA.
Kwa zile pointi 6 ambazo mnyama alizitupa, angezichukua zote 9. Ukijumlisha na hiyo aliyoshinda jana, mnyama yule pale, sababu pointi 9 jumlisha na ya jana, wangekuwa na pointi ngapi unajua? Jana si wana 42, jumlisha na hizo 9.
50 na ngapi?
Eh?
50.
Si ndio? No, yani unatoa moja kwenye zile tatu, jumlisha pointi 6 ambazo alizidondosha. Tayari angeshamwacha, angekuwa na 48, jumlisha
Ana 48. 6 jumlisha 42 alizokuwa nazo sasa hivi 40 na
48. Si ndio? Angekuwa anaachwa na Yanga pointi 1. Kwa hiyo angekuwa anampumulia yule pale, si? Sasa
Na alipewa hiyo nafasi na Young Africans.
alipewa nafasi lakini walishindwa kutumia hizo nafasi ambazo walikuwa wanazipata. So kwangu mimi nafikiri Simba Sports Club wana uwezo wa kushindania ubingwa kwa sababu kuna namna ambavyo wachezaji wameimprove. Lakini mimi shida yangu ni moja kwa Simba na nitaisema tena. Huyu Loemba huyu, wasipokuwa naye makini, Loemba ndo atakuwa anawafelisha. Loemba ni bonge moja la mchezaji, anashawishi kumtazama uwanjani.
Kwa nini?
Ni mchezaji anayekuvutia ukimtazama uwanjani, anapiga pasi, anavunja mistari, anavunja lines, lakini pia ana determination, ana energy, ana work rate kubwa sana. Lakini Loemba shida yake moja, Loemba hatoi pasi za mwisho. Loemba ni mchoyo, ule ubinafsi yule ndio kitu ambacho kinamponza. Loemba anataka afunge ili asifiwe. No, ukitoa pasi hata wenzako wakifunga wewe pia utasifiwa. Pasi imetoka kwa Loemba,
Na hapaswi kula bench,
anapaswa kula mkebe. Kama ataendelea na uchoyo wake ule, anapaswa kula mkebe, kwa sababu Loemba anaonekana anaendeleza uchoyo.
kukalia. Watu walilia baada ya kukosekana kwenye mechi baadhi.
Ni bonge moja la mchezaji, anafanya timu inakuwa busy, timu inashambulia, lakini Loemba kinachomponza yeye, kinachomkosti ni ile ubinafsi, umimi.
Yeah.
Lakini Light angejua kwamba kutoa pasi za magoli au kutoa assist pia ni heshima na ni sifa, angefanya hivyo, mimi nafikiri Loemba angekuwa mbali zaidi, kwa maana angejenga confidence, angejenga kwa kujiamini kwamba okay, now jina langu linaimbwa pale kwenye assist. Lakini alikuwa na uwezo jana, angetoa assist hata mbili hata tatu. Kipindi cha kwanza alipata nafasi nzuri sana, kampindua mtu kule kushoto kwenye box, kuna Libasse, kuna Chama, kuna Ura, kuna Mwalimu, akataka kumaliza mwenyewe na amekuwa akipiga anapaisha, alengi hata lango. So Loemba uchoyo wake, ubinafsi wake ndio unamponza, na ndio maana leo mashabiki wa Simba wanaambia Loemba anacheza vizuri sana, lakini kinachomponza yeye ni uchoyo. Light angekuwa ni mchezaji ambaye hana uchoyo, Loemba angekuwa na assist nyingi sana, lakini kipindi cha pili alikuwa na uwezo. Libasse ameshampa pasi nzuri sana, kuna mtu pale kwenye shimo ambaye kazi yake ilikuwa ni ndogo tu, kuweka ule mpira kambani, Mwalimu akataka kujaribu mwenyewe.
Ndio.
So nafikiri ni uchoyo unaoponza. Ile alikuwa nayo Jean Charles Ahoua, yuko wapi? Simba amemuuza. Kwa hiyo toa assist, sifa ya kiungo, sifa namba 10, namba 8 ni kutoa assist. Kufunga iwe ni ziada, yaani kufunga magoli iwe ni ziada, sio kufunga magoli iwe ni kitu cha priority kwake. Ikitokea umefunga goli it's fine, lakini ikitokea umetoa assist hiyo iwe ndio namba moja, alafu inayofuata ni kufunga magoli. Na